Honey, I'm waiting for you.
My girlfriend is around. I can't come over.
But you said you leave her for me.
I know, but I just need more time. So you know it's you I love.
I'm very impatient. I'm coming to your place right now. You'll choose right there between her or me. See you in a few.
Mazee nitaachaje udem?
Babe, nini mbaya?
Ni
That's not important. Kitu important ni hizi cute heels zenye niliona online. Si uninunulie pea tatu, nataka ku
Nataka polygamy ya unitoshelezi peke yako. Najua inakuhurt kusikia and utaniwacha and that makes me very sad. Juu nakupenda.
The more the merrier.
Ha?
Tafuta mademu wengine kwanza, I need more female friends. Tukiwa mademu wengi, siwezi boeka kama uyuko because itakuwa na company. Alafu pia ukiboeka na mimi unaweza ni alternate na mademu wengine. Kwanza hii bed yetu ni kubwa sana for only the two of us. Anyways, I was showing you these heels before you rudely interrupted me with your good news. Unaweza ninunulia hizi za red and What?
Na cheat. Nimekuwa nikicheat for the past 2 years. Finally story imemjamisha. Anaenda kuniwacha.
How dare you have a good time without me? Next time niite. Kama kuna kitu na thank God for, ni kunipea an honest partner. I really admire your honesty. Ndio maana sitaki kuacha ng'o. In fact, hata na feel like nakupenda more now that umeconfess about cheating. Wanaume wengine hawezi admit kwa mademu wao ati wana cheat. Lakini babe wangu, as a matter of fact, let me propose to you ndo mademu wengine wasikuibe.
Somebody come and look at this. Women.
Will you? Of course you will. Story ya kucheat usijali, tutaenda couple therapy to fix. Tutakuwa tu sawa.
Women are scary.
We have found someone more qualified than you to fill your position. Starting tomorrow, take a holiday from here forever. Thank you.
So hizi heels nilikuwa nakwambia.
Nimefutwa kazi. Hata sikuwa na
Nimefika, choose her or me. Hana job. Yeah.
Fuck this shit, I'm out.
Jana kulikuwa na bash Kilimani, mademu wakapull up na machali zao, hebu ona.
Wait a minute. Wait.
Masura za maboy zimeundwa na AI. Z, Chat GPT. Z, ni real picture. Venye hao mademu wameiva kwani maboi wao wanapiga contest ya kuchapa. Hao mademu wana compete among them who can pull the ugliest dude. Hata sawa umenipea confidence ya kukati ule crush wangu, hebu nipeleke kwake. Msee umedevelop false confidence. Unadhani juu umeona mademu wameiva wakidate vijana sura ngumu, sasa una stand a chance na yule demu ishi pale. Yule yuko ligi ya utawaifika, ma rich kids na watoi wa MP ndo wanaweza kumuafford. Sio watoi wamelelewa kwa mashida kama mimi na wewe. Kwanza niko very sure wale maboi ni watoi wa matycoons. Otherwise mbona mademu wa super wa date? Mungu akikupea doa akupei sura, ndo maana wanakaa venye wanataka. Huwezi pewa zote, ukipewa sura unanyimwa do. Wewe ndio sielewi ni aje ulinyimwa zote. Ndule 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 mwende. Mambo, nilikuwa nataka kuambia ati
I have a boyfriend, but even if I didn't, you don't stand a chance. You're not my type.
Continue.
Excuse me, please. You're in my personal space.
Nilikwambia huwezi manage kuteka huyo dem, sio ligi yako. Hata eye contact pekee hujapewa mzee.
Babe! My cute baby.
Ati yule boy alipull ule dem aje? Hata mimi nashangaa. Kwani qualification ya kudate mademu wameiva ni unafaa kuwa umechapa? Hapo sitoboi. Lakini wewe ilikubakia tu kidogo utoboe. Hamko mbali sana from each other. Yeye ni like a 2 out of 10, wewe ni like a 2.2. So the only reason utoboi ni because these pretty girls always choose the ugliest dude. Ama wana date maboy wamebeat out of huruma ndo wajenge confidence. Kama ni huruma si hata mimi wanihurumie. Ama hurumiagi fine niggas. Wallahi mademu warembo wako na fetish ya kudate maboy sura mbaya juu. Ai, si unasikianga opposites attract. Ndo ile evidence, sura mbaya plus sura nzuri is equals to a perfect match. Ama wanadate maboy wamebeat juu ya protection. Si mtu akiwa na sura personal anakaa tu ni kama anajua kupigana. So wanakudate ndo unawa protect in case of any danger. Juu kama you look intimidating, yani sura yako inachachisha. Unakaa ni kama unaweza tishia watu. So it's a plus for her akikudate juu anapata boyfriend and bodyguard at the same time. But akidate boy mwenye anakaa fiti mwenye wanang'ang'ania skincare products nayo hata feel safe aje. So as long as you look intimidating, you are going to bag yourself a 10 over 10 lady. Dem mwenye ni ya 2 over 10, 1 over 10 already anakaa ni kama anajua kupigana, so anaweza jidefend. So hakuna haja yeye kutafuta kijana kona sura ngumu amprotect. True. So dem mrembo akikutaka, jua tu sura yako ina struggle. Akikwambia ati there is something mysterious about you and I want to exploit. The mysterious thing is how your face looks. Lakini nadhani wanataka tu kustay happy and jovial ndio maana wana date ugly niggas. Labda wakiangalia their funny looking faces, wanacheka wanafurahi hata kama walikuwa na huzuni. Twende msee bana, hata sasa feel heartbroken. I'm just disappointed in her. Hao ni maboy type gani ana date? It's over.
I don't care.
Si uende.
Na sinaenda.
Bro, na unakuwa umehuzunika, ni mbaya. Nili break up na demu wangu jana. Oh, hey, mazee bana. Hizo ni hoja, vacancy alicreate nishajaza bana.
Sio
Yaani umemreplace already. Si unanijua tu.
What?
Ah.
Ni nini? Ex mwenye mliachana jana na celebrate a 10-year wedding anniversary.
What are you saying? Wetin be this? Wetin be
Yaani anakuanga ameolewa.
Nini mbaya? You still hung up on your ex?
Of course not. How can I still be hung up on a girl I dated for 5 years, loved dearly and just broke up with yesterday? That's impossible. Bro, huyo mgala amepost ndo nione ni feel vibaya. Lazima nimweke feel vibaya. Twendeni kwa bedroom yangu. Unaenda huko kufanya nini?
No be God who's be this.
Unataka kupost hizi picha IG? Eh, lazima jealousy imalize ex. Hebu leta hiyo simu ni post.
This man
is about to go down.
Dad!
Dad?
Wait a minute.
Young man, you're shooting adult content with my 15-year-old daughter. 15? Can you go under it? Sir, hatujafanya chochote, I swear, ni picha na mavideo pekee ule ametuchukua. TG Omori, you are the one shooting my underage daughter's adult content. Hello, police? Police! Kesi ya mama ina siwezi. Babako amejuaje place huko? Amekuwekea tracker.
Mi sijui, labda.
Amanda told me. Uliambia mamako place unakuja?
Hapana.
Basi amejuaje?
Wait a minute.
Pull up, pull up, pull up.
This can't be.
Huyu ni babako.
Eh, my mama alimpost jana wakicelebrate anniversary. Mnafollowiana na my mom?
We are doing more than just following each other. Nili break up na mamako jana.
Ati?
Eh, yeye ndo ameshow babako place huko. Sir, bibi yako ni ex wangu, I broke up with her yesterday. What? Hey, na kwani yuko na miaka ngapi yako na mtoto wa 15 years? Hello, babe, come here.
Yes, babe.
Yule kijana ako kando ya wadota ni nani? And I know everything, usinidanganye.
Ni pedi wangu.
You cheated on me na mtu wa pedicure.
Afanyi pedicure, yeye ni pedla wa bangi.
Oh, hiyo ni at least. Unani correct as if that makes it better. I make a million times more than him, I'm a pilot.
You're always away working hard to provide for us. I felt lonely.
Women.
Sasa tena ni fault yangu nicheat. Nimequit my job as a pilot. Nataka kuwa pedi kama wewe ndo nikuwe close to my wife. It's all my fault ati alicheat on our marriage with you. She felt ignored since I was always away working. Never again. Hebu nifunze kuroll bwana, tukue partners, tuuze mahali. Ah, sawa. Sasa unashika rizla hivi.
This is playing.
Nimemnunulia hizi flowers to show how sorry I am for making a cheat on you. Babe, unajua nimeuza shada ngapi? Babe, huyo ni nani?
He's a pilot and he makes me feel financially secure. Saka dona job inalipa poa.
But I buy bitcoins now, it will be worth a lot in future. Sir, please buy bitcoins, it will be worth a lot in future. Kuja nunua bitcoin. Hey! Bitcoins is the future, sir. Can I sell you some?
How much is one?
10 shillings.
Send me 100,000.
What? I get me to me, buy me.
Huyu anataka kupata cha bure, atashangaa. Sir, buy yourself some bitcoins today. It will be worth a lot in future.
Sell me 1,000.
Wapumbavu. Hadi wale mtu bado anauza tu bitcoins, hachoki. But ni kama amechoka, watu wasinunui juu hajaniita.
I invested in Bitcoin in 2010. Have come to check on it.
Oh, I remember you. You bought 10,000 bitcoins which are now worth 900 million.
Wait a minute.
I've sold it for you and transferred your funds to your bank account. Nakukumbuka pia, you bought 1,000 bitcoins which are now worth 90 million.
Oh my God.
Mbona hukuniita nikipita hapo uniuzie bitcoin? Si ulikuwa unaita watu kitambo. Our value imepanda since we started our operation a decade ago. We are now the best digital currency in the world. I could chase after people in 2009, 2010, lakini saizi bei imepanda. You need us more than we need you. You have more to gain from us than we have to gain from you. Basi sell me 10,000 bitcoins. Hiyo itakuwa 100K juu bitcoin moja ni 10 bob. Wacha nikope mshwari nilipe. By next year hiyo itakuwa around 10 million. That will cost 10 million shillings. Unapiga hesabu gani? Si uliuza ule jamaa alitoka hapa 209 na 10 bob. Bei ilipanda, saizi bitcoin moja ni 150K. Hauwezi kuniwachia na I need a loan of 10 million shillings from a bank right now.
Are you playing? What type of plane is this?
I'll pay it back in a year. Nikiinvest hii kwa bitcoin sahii, in a year itakuwa around 100 million. Niuzie bitcoin za 10 million shillings, I'll come back to check it in a year. Next year sasa zangu itakuwa tu kuendesha magari, kutravel nje ya country. Nini? Market imecrash for the first time ever. Meaning value ya Bitcoin imeshuka to almost nothing. Well, uncrash it. I work hivyo. Nitolee basi pesa yangu haraka. Nakupea cash. Haihitaji bank transfer. Kwani uko na 10 million kwa mfuko? Nafaa kukupea 30 bob lakini sina machingili, so chukua tu hiyo. Niliinvest mita 10 unanipea chwani. Market si imecrash na do yako, hiyo ndo do ilibaki. Ngoja. The market is back up. Value ya Bitcoin imeshoot times 100. 1.
Bitcoin is now worth 1.5 million. Everyone's initial investment just went up 100 times. This has never happened before this fast. Nitolee ile yangu haraka. Mungu amenisaidia, wala sijui ningefanya nini. Na nilikuwa nimetumia pesa loan. Pesa gani na uli withdraw yenye ilikuwa imebaki kabla market stabilize tena? Haukuwa na pesa kwa Bitcoin account, so hakuna yenye uli invest. Rudia, haunge take back your investments, ungekuwa tu sawa. Choice imebaki ni ununue 1 Bitcoin at 1.5 million. Utabuy? Dear customer, your loan gains 20% interest every month, so you'll repay 34 million by the end of next year. Failure to do so.
We are going to find you. We'll find you, Henry. And then we'll take all your belongings. We'll finish you down to the ground. We are going to ensure that you are very broke. Just try us, you.
God have mercy upon
Try us, bro.
Thank you for understanding.
Jonte, this weekend tufanye kitu different kwa nta.
Kitu kama gani?
Tucheze PS. Mtoto wa Miss Alfred ako na PS.
Yule dota wake, Fadia.
Hapana, brother ya Fadia mkubwa. Huyu yuko na PS5. Lakini jana niliona kwa WhatsApp status ya Fadia ati brother yake ameenda Father's Studies majuu. So hiyo PS imebaki tu kwa nyumba na najua kuna mtu anatumia. Nataka kumuomba tusaidie for the weekend tuicheze kwa enta.
Fadia yuko home sahi.
Hey, si break.
Ulionaje status yake?
Si unajuanga mimi nakuanga nimejipin na mtambo siku zombo. Wacha ni mcall.
My daughter, I mistakenly took your phone with me to school. I thought it was my calculator. Nimegundua tu nilipofika. I am sorry. I will bring it back to you in the evening with some sweets for apology. Hata ina password. Okay. Who is this calling my daughter with a private number?
Sweetie, sweetie. Inakuwaje girl bana? Situmii sahi bana, unipe ile mambo yenye ulikuwa umenipromise. Hello. Hello. Fadia najua uko hapo. Lazima tumii unipe kitu ulinipromise. Nakutumia tafia ukitaka. Kwani what is money?
Nitumie location to meet in a few.
Wazi. Nakutumia na fare. Jonte, narudi na PS bana.
If I dress like a man, you will know that it's a man. I must dress like a female. Let me send one of the workers to buy me a dera. Let's go and meet now.
Fadia, nakuona bana. Ah ah. Unajificha kwani kwa msai? Fadia, Fadia. Hata sikujua bana. Ati wewe unaweza kuja.
Stop standing! Wewe! I just want to talk. I don't mean any. I don't mean any harm. Huyu ametoroka.